Wakati wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walipofanya uchaguzi mkuu wa kwanza mwaka 1995, jina la John Pombe Joseph Magufuli lilikuwa ni miongoni mwa wagombea wa kiti cha ubunge kupitia chama tawala cha CCM. Kihistoria, Magufuli amejiandikia rekodi binafsi ya kuwa mwanasiasa ambaye alishiriki uchaguzi wa kwanza wa siasa za vyama vingi mwaka 1995, ikiwa ni mara ya kwanza baada ya kurejeshwa mfumo huo mwaka 1992. Ni uchaguzi ambao uling'arisha vyema nyota yake, ambapo alianza kupanda ngazi baada ya kuteuliwa na hayati Rais mstaafu Benjamin Mkapa katika baraza la mawaziri kuwa naibu waziri wa ujenzi. Miaka 20 baadaye, jina la John Pombe Joseph Magufuli lilipaa katika anga za siasa, ndipo alipolazimika kuzunguka karibu nchi nzima kuomba kura za wananchi kuliko ilivyokuwa awali alipokuwa anagombea ubunge jimboni kwao Chato mkoani Geita, kwani safari hiyo alikuwa ni mgombea wa uraisi na alishinda kiti hicho. Aliungwa mkono na mke wake Janet Magufuli. Maisha yao yalimulikwa zaidi na maelfu ya wananchi ndani na nje ya nchi. Mama Janet akiwa bega kwa bega kwenye shughuli za kisiasa, ameshuhudia utawala wa mume wake kipenzi kabisa akiwa rais kwa miaka 5 na siku 114. Ule mvuto wake aliyokuwa nao kupitia wizara mbalimbali alizokabidhiwa, bado haiba na familia yake vilibaki kuwa ni mambo yasiyofuatiliwa, huku watu wakitaka kujua Janet Magufuli ni mwanamke wa namna gani. John Magufuli hadi anafariki dunia, jambo moja ambalo linaweza kutafsiriwa kuwa ni utambulisho wa familia yake ni usiri, na ambalo Watanzania wengi watakuwa na wakati mgumu sana kubashiri mwelekeo wao nchini. Aidha, usiri unadhihirishwa zaidi pale hayati Magufuli alipoeleza tukio la watoto wake watatu kufunga ndoa pasipo umma kufahamu, huku mwenyewe akijiambia kuwa hapakuwa na ulazima wa kuweka hadharani jambo la kifamilia. Ndoa mojawapo ni ya Edna, ambapo wanafunzi wenzake wa zamani kabisa ndiyo ambao waliarifiwa juu ya harusi yake. Mwingine ni Ruth John Magufuli ambaye ni miongoni mwa viongozi katika mkoa wa Morogoro, akiwa katika nafasi ya katibu tawala. Jessica Magufuli alisoma shahada ya uzamili ya utawala wa umma katika Chuo Kikuu Dodoma kilichopo jijini Dodoma katikati mwa Tanzania, lakini haijafahamika undani wa maisha ya wengine. Familia Magufuli haina ukubwa katika siasa kama alivyokuwa baba yao. Hawajulikani, hawatabiriki wala hawaonekani kwenye anga za kisiasa kuchukua mkondo au kuwa maarufu kama walivyokuwa watoto wa wanasiasa wengine kama vile January Makamba, Ridhiwani Kikwete, Halima Bolembo, Miraji Kikwete na wengine pia. Kiongozi mmoja mstaafu katika serikali ya awamu ya 4 amemwambia mwandishi wa makala haya kuwa Magufuli familia yake ina usiri sana. Ana watoto wakubwa ila sio wanasiasa. Ni kama hawapo kwa sasa, labda kwa miaka ijayo. Uchaguzi uliopita alikuja mtoto wa dada yake Furaha Dominic Jacob, alitia nia ya ubunge CCM pale Kawe. Sasa yule ni mtoto wa dada yake, ila wa kwake hawapo kisiasa, wana mambo yao mengine tofauti kabisa. Edna Magufuli kitaaluma ni mwandishi wa habari na hakuwahi kuonesha dalili za kuvutiwa na kuwa atakuja kuwa mahiri katika siasa, na alifunga ndoa miaka michache iliyopita wakati baba yake akiwa rais wa Tanzania. Hao ni watu wazima, wapo na wanaendesha maisha yao nje ya siasa, lakini hawajulikani hadharani kama watoto wa vigogo wengine. Ni vyema kuwa wasiri, wamelelewa hivyo. Mmoja ya wanahabari na mhariri mwandamizi wa masuala ya siasa amemwambia mwandishi wa makala haya kuwa Magufuli alikuwa ni mserikali, yaani mwanasiasa aliyeamini matendo ya serikali zaidi kuliko nje ya serikali. Mserikali ni mtu aliyeamini kuwa uendeshaji wa mifumo ya uchumi na huduma nyinginezo hutakiwa kutolewa na serikali, huku sekta binafsi ikipigwa kumbo na kuonekana kama vile haina msaada kwa taifa. Kwa vile alikuwa ni mtoto wa mkulima aliyejua umasikini ni nini na ukoje, ndiyo msingi wa itikadi yake ya ujamaa. Magufuli amekulia katika mfumo wa itikadi ya ujamaa na kujitegemea chini ya rais wa kwanza wa Tanzania, hayati Julius Kambarage Nyerere, na kupata elimu na kupevuka katika utawala wa Ali Hassan Mwinyi, ambaye alianza kuruhusu sekta binafsi kupitia Azimio la Zanzibar, ambalo kihistoria linatajwa kufuta Azimio la Arusha lililoanzishwa na Mwalimu Nyerere mwaka 1967. Kimsingi alikuwa ni mjamaa kivitendo na maneno, ambaye alionekana kuamini serikali inaweza kutoa huduma pasi na mchango wa sekta binafsi. Itikadi hiyo inathibitishwa kwa matamshi yake ya mara kwa mara ya neno mabeberu, akimaanisha nchi za Magharibi, huku akisifia zile za Asia ikiongozwa na China. Pia alichukua hatua kali za kupunguza taasisi za serikali kutumia kumbi za mikutano za sekta binafsi. Mama Janet Magufuli ana rekodi ya aina yake pia. Yeye ndiye First Lady wa tatu kuitwa Janet katika nchi za Afrika Mashariki, akitanguliwa na Janet Museveni, mke wa rais wa Uganda Yoweri Museveni, na Janet Kagame, mke wa rais wa Rwanda Paul Kagame. Mke huyo wa Rais Magufuli alipokea kijiti cha kuwa First Lady kutoka kwa Salma Kikwete. Kitaaluma ni mwalimu ambaye alifundisha shule ya msingi Muyuni iliyopo Oysterbay jijini Dar es Salaam katika masomo ya jiografia, tehama na historia. Mama Janet Magufuli amesoma shule ya msingi Muyuni kisha akawa ni mwalimu shuleni hapo kwa miaka 17. Tarehe 18 Februari mwaka 2016 aliwaaga wanafunzi wa shule hiyo ili kuanza majukumu ya kuwa mke wa rais. Shule hiyo ina rekodi ya kipekee nchini Tanzania kwa kuwatoa wake wawili wa maraisi, mke wa rais mstaafu Jakaya Kikwete na John Magufuli. Salma Kikwete na yeye alifundisha katika shule hiyo hiyo wakiwa chini ya mwalimu mkuu Dorothy Malesela. Janet Magufuli ana umri wa miaka 61 na hakuonekana hadharani kwa siku nyingi sana. Janet pia ni mwanamke mkimya. Haiba yake haifanani kabisa na watangulizi wake kama vile Salma Kikwete, Anna Mkapa wala Siti Mwinyi. Kwa mbali Mama Janet amefuata nyayo za Mama Maria Nyerere ambaye hakufanya harakati zozote za kisiasa wakati mumewe Mwalimu Nyerere akiwa madarakani. Salma Kikwete amekuwa akijihusisha na harakati za maendeleo ya watoto wa kike nchini Tanzania kama ilivyokuwa kwa Mama Anna Mkapa aliyejihusisha na shughuli mbalimbali zilizogusa siasa kwa namna moja ama nyingine. Salma Kikwete aliingia kwenye hekaheka za kisiasa ndani ya CCM akiwa miongoni mwa wajumbe mkoani Lindi, na baadaye aliteuliwa na Rais Magufuli kuwa mbunge, kisha muda wake ulipomalizika aligombea moja kwa moja jimboni na kushinda katika uchaguzi mkuu mwaka 2020. Mama Janet hana dalili za kuingia kwenye siasa hata kwa kipindi ambacho mume wake alikuwa mbunge, waziri hadi amiri jeshi mkuu. Aidha, mke wa rais ni cheo ambacho kisichokuwa rasmi kinashikiliwa na mke wa rais wa Tanzania. Tangu zamani wake wa marais huanza kwa kuitwa mama. Miaka ya karibuni kulikuwa na mijadala mingi sana kuhusu suala la kuongeza umaarufu wa wake za marais wa Tanzania. Kumekuwa na mapendekezo pia na kupelekwa bungeni kwa nia kurasimisha ofisi ya mke wa rais. Lakini hadi anafariki dunia, Rais Magufuli hakuwahi kufanya ziara yoyote katika nchi za bara la Ulaya, Asia na Amerika ya Kusini na Kaskazini. Imezoeleka viongozi wa Afrika kutembelea nchi za Marekani, Uingereza, China, India, Ufaransa, Ujerumani na kadhalika. Lakini Magufuli hakufanya ziara zozote katika nchi hizo. Haijaelezwa bayana sababu za kutotembelea, lakini utawala wa Magufuli ulionyesha kuwa hakuzipenda wala kutamani kuzitembelea.
Na ndiyo maana kila mara alitoa matamshi ambayo yalikuwa na ukakasi mkubwa sana dhidi ya nchi za Magharibi. Akiwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, amezitembelea nchi za Malawi, Zimbabwe, Rwanda, Kenya, Uganda na Afrika Kusini. Asante kwa Marcus Mpangala na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Mimi msimuliaji ni Anas Hamad VOLDER bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.